Asante Mheshimiwa. Mchangiaji anayefuata ni Mheshimiwa Juma Ali Khatib. Mheshimiwa, naomba mtumie dakika 10 10.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata fursa hii muhimu sana. Lakini pia nataka nizungumzie Mheshimiwa Naibu Spika, ZBC au TVZ zamani ilikuwa TV ya kwanza kwa Afrika na TV ya kwanza ya rangi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, hao watu wengi, makampuni mengi walikuwa wanakuja Zanzibar kuja kujifunza na kusoma na kupata ujuzi namna gani wataweza kufungua television zao na kuweza kutengeneza vipindi. Hata TBC Taifa zamani ikiitwa TVT, TBC Taifa, ITV, wote hawa wengi wao walikuja kujifunza hapa Zanzibar. Lakini leo TV yetu Mheshimiwa haina mvuto wa vipindi. Kwa hiyo ni mambo haya sio lazima wapate fedha, ni wataalamu wetu sasa wakae waangalie namna gani ya kupata vipindi, waishauri serikali au wizara ili sasa wapate vipindi. Tunaona TV nyingine, sitaki kuzitaja jina hapa, nitakuwa nazitangaza, lakini watu wanavutika na vile vipindi. Kwa hivyo niwaombe sasa, Mheshimiwa Waziri, kaa na wataalamu wetu. Wizara hii ina wataalamu wengi, ndio maana nikasema watu wakitoka nchi za nje wakija hapa, wakitoka nje ya Zanzibar kuja kuangalia namna gani ya kuweza kutengeneza vipindi na kuweza kuanzisha television. Leo hata TV za watu binafsi zimekuwa zina mvuto. Tuitengeneze TBC TV yetu ipate mvuto zaidi na kutoa vipindi zaidi na kuangalia maslahi na posho zao. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kuwapongeza wapiga picha wanaoambatana na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anapokuwa katika ziara zake za ndani na za nje, anawapiga picha wa television Omar Mcheju na mpiga picha wa magazeti ndugu yangu yule Othman, pamoja na waandishi wake. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa kuwajuza wananchi na kutoa habari kwa wakati. Hili ni jambo jema. Zamani Mheshimiwa Naibu Spika, rais anaweza kwenda nje ya nchi mpaka anarudi ndio unapata taarifa kwamba rais kenda huku. Lakini leo juzi tumeona hapa ziara ya Mheshimiwa Rais akiwa Qatar. Kila kinachofanyika wananchi wanaona. Haya ndio maendeleo Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hivyo nawapongeza vijana hawa kwa kazi kubwa sana wanaofanya, waendelee kuchapa kazi. Alafu Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kuzungumzia suala la
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.